Sit pamoja na kikosi kizima. Tukiachana na taarifa hiyo, ni kwamba huku jamii ya kimataifa ikipigania jukwaa la mbele katika uhusiano na mataifa ya bara la Afrika ili kuipiku Uchina, Rais William Ruto hii leo amemlaki Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyefika nchini kuimarisha mahusiano kati ya Kenya na Ujerumani majuma machache baada ya Ruto kuzuru taifa hilo tajiri zaidi barani Uropa. Rais Ruto na Chansela walizungumzia masuala kadhaa muhimu, hususan mabadiliko ya tabia nchi, nafasi za ajira, biashara, uwekezaji na kawi. Na aidha, Rais Ruto aliomba Ujerumani kulegeza masharti yake ya usafiri wa raia wa kigeni ili kuwapa Wakenya fursa ya kutoa nafasi za ajira Ujerumani. Na kwa upande wake, Chancellor Scholz alisisitizia nafasi ya Kenya katika mahusiano na taifa lake.
I have taken time to brief the Chancellor of the government's progress in improving the business environment, which has made Kenya significantly more attractive to German investors. I assure the business delegation on behalf of the entire German business community that Kenya will support German investors with incentives to engage successfully in investment opportunities in our country. While you open opportunities for Kenyans to work in Germany, and Chancellor was gracious enough to tell me that there is an opportunity for close to 250,000 people to work in Germany from different countries. We would value that opening, but we would also undertake that any persons from Kenya who do not measure up to good standing and are against the law in Germany, they would be returned back to Kenya.
And we also are talking about the question of protecting our environment and fighting man-made climate change. We are united in our ambitions, and I would like to explicitly say that Kenya truly has made substantial progress, is a true leader compared to many other countries in the world. So I am absolutely delighted about your willingness to become a member of the International Climate Club. This is an important step because if we are to reach our ambitious goals to stop climate change, it will only succeed if we work together and make sure simultaneously that we are doing this together and that our different pathways that we have will be in context, will be related and will lead to the same goal.
Na mtazamaji, wakati ambapo uhuru wa